Shalom, shalom, shalom. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe nawe. Amani ipitayo ufahamu wowote ikuhifadhi wewe na familia yako na kazi yako, shughuli zako na kila kilicho katika mapenzi yake. Karibu katika tafakari ya neno la Mungu. Mimi ni Zawadi Machibya. Tafakari ya neno la Mungu inakujia kutoka kwenye Rhapsody of Realities au Rhapsody ya Uhakika. Hii ni sauti ya Rhapsody. Tafakari hii basi, kama ilivyo ada, imeandaliwa na Mchungaji Chris. Hii leo basi ni Juni 13, 2025. Ujumbe wetu leo unasema, simama ukiwa thabiti, kataa kukubali tu kutetereka. Katika neno letu la msingi ni kutoka kitabu cha Isaya sura ya 43 mstari wa 2 ambao unasema, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Neno zuri sana hayo. Mstari huu una nguvu sana. Na ujumbe kama tulivyosema unasema, simama ukiwa thabiti, kataa kutetereka au kataa kukubali tu. Katika ufafanuzi, Mchungaji Chris anasema unaweza kujikuta umegubikwa na dhoruba ya mashinikizo na mateso kila upande kwa ajili ya Injili. Usikate tamaa. Unachofanya kina hatima kwa siku zijazo, siku za usoni. Kazi yako katika Bwana si bure, ina kusudi na ni ya milele. Mungu hakuwahi kuahidi kwamba kila kitu kitakwenda kwa ulaini tu au bila changamoto. Alituambia kutakuwa na magumu, majaribu na wapinzani, lakini kati kati ya hayo yote alituhakikishia uwepo wake na ushindi wake. Kumbuka tuliyoyasoma katika andiko letu la ufunguzi. Hakusema kuwa hakutakuwa na tufani au moto. Ahadi sio kukosekana kwa changamoto, bali ni uhakikisho wa uwepo wake na ulinzi kwa ajili yako kati kati ya dhiki. Inakusaidia kuelewa sababu anasema katika Yakobo sura ya 1 mstari wa 2, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Kabla tunaangalia Biblia inatuambia katika Danieli sura ya 3 kuhusu Shadrach, Meshach na Abednego, vijana watatu ambao walisimama imara katika imani yao licha ya upinzani mkali. Hadithi yao mara nyingi hukumbukwa kwa tanuri kali la moto lililochochewa vilivyo na ukombozi wao wa kimiujiza. Lakini kuna mengi zaidi ya hapo. Kabla ya kutupwa kwenye moto, waliikabili hukumu, kukataliwa na mashtaka ya uongo. Walivumilia chuki na upinzani kwa sababu tu walikataa kutetereka katika imani yao. Katika waraka wa pili kwa Wakorintho sura ya 4 mstari wa 17, Biblia inasema, maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Hivyo basi, kuna mambo utalazimika kukabiliana nayo, kuyapitia, kuyapinga na kuyakemea ili uweze kuishi maisha ya utauwa ambayo Bwana amekupa. Kunaweza kuwa na wapinzani kila upande, lakini kati yao wote wewe ni zaidi ya mshindi. Katika waraka wa pili wa Timotheo sura 3 mstari wa 12, Biblia inasema, naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa. Aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye katika ulimwengu. Hiyo inarejewa kutoka katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 4. Anakuhakikishia katika Mathayo sura ya 28 mstari wa 20, tafsiri ya New International inasema, na hakika mimi ni pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kaza macho yako kuelekea siku zijazo na utukufu wake. Kataa kukengeushwa, kataa kupotezewa malengo na changamoto za kitambo. Uwe na uhakika kwamba hata iweje, neno lake litashinda maishani mwako na utukufu wake utafunuliwa daima ndani yako na kupitia wewe. Haleluya. Basi tuwe na ukiri. Ukiri huu nasema hii leo, unaweza kusema baada yangu: ninasimama imara katika imani bila kujali changamoto na upinzani.
Kwa sababu aliye mkuu zaidi anaishi ndani yangu. Neno lako huniweka juu ya kila jaribu na ninatembea katika ushindi wa milele. Asante kwa uwepo wako, ulinzi wako na neno lako lisiloshindwa kamwe, katika jina la Yesu, amina. Basi masomo ziada katika somo letu la leo ni kutoka kitabu cha Danieli sura ya 3 mstari wa 17 hadi wa 18, Warumi sura ya 8 mstari wa 37 na Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 17, tafsiri ya Amplified Classic. Ni yangu matumaini kwamba umeongeza tena ujuzi mwingine wa neno la Mungu kwa maisha yako, kwa roho yako pia. Ukiwa na swali ama una ujumbe, unataka kupata ufafanuzi zaidi, basi usisite kutuandikia. Namba zetu ni alama ya kujumlisha 22 255, tarejea hapo. Namba ni alama ya kujumlisha 255 766 444 996. Mungu aliye hai akubariki.